Sasa mamangu nikamjengea, wadogo zangu wengine wameoa, wameolewa, nikawatolea mahali wengine walioolewa ni harusi zao niligharamia, hivyo yani. Umeona sasa? Sasa nikaenda hivyo hivyo, ikafika kipindi sasa nikaanza kuona mabadiliko, zile pesa sasa naona yani kile kipato kinapungua.
Kwa kipato kwenye ile dude ama kipato katika biashara.
Kwenye ile dude, kwenye biashara kupo vizuri, ila kwenye ile dude nikaona mbona mimi nilikuwa nakutaga hata 200,000, 300,000, lakini nikaona kipato kinashuka hadi nakuta 50,000. Kasema hapa kuna shida gani hapa?
Na masharti yote mengine unafanya vizuri, watu wakija kukopa unawapa, watu wakija sijui kwa kukulilia shida, hauna ugomvi na mtu.
Na masharti yote nafanya vizuri, nawapa, sometime nagawa bure vitu, umeona vitu nagawa bure sometime, watu wanachukua wananijua mimi nilikuwa vitu nagawa bure pale. Sasa nilipofika hali kama ile, nikasema labda yule mzee kwa sababu aliniambia nirudi, labda natakiwa nirudi. Lakini nikasema narudi wapi mimi? Mimi sirudi, mimi nishapata, narudi tena nikafanyeje?
Tayari nishapata, nirudi nikafanye nini?
Mimi nishapata nyumba ndo hizi ninazo, pikipiki ninazo, magari ninayo.
Hata lisipotema tena lile, biashara yangu itaniendesha.
Hata lisipotema tena mi biashara yangu itaniendesha. Oa mwanangu, huwezi amini. Pale kumbe sasa ndo nimekosea yani. Yaani pale ndo nimezingua. Unajua nimezingua, ile ngoma ikawa haileti kabisa. Yaani sioni chochote kabisa. Ila nikikikuta kipo. Lakini kwamba sio nikute pesa, hamna tena hata mia.
Hata mia.
Ndo hapo sasa nikaona uchumi wangu unashuka. Nikaanza kuuza pikipiki moja moja. Leo nauza moja.
Bado tu ushtuki kwamba utakiwa urudi kwa babu ama ulikuwa bado
Yaani bado tu sistuki, sijui nimeshikwa na akili gani yani. Bado tu sijastuka hapo. Alafu ule rafiki yangu sasa naye nikawa sasa nimemsahau kabisa, hata kumpigia simu simpigii simu. Yaani nikaona yani wote yani kama yani nishajisahau kabisa yani. Umeona? Maangu vitu vikashuka, nikauza pikipiki. Pikipiki nilikuwa nazo nyingi tu. Nikauza pikipiki yani moja hadi nyingine. Pikipiki zote zikaisha. Nikarudi sasa hapa nauza nini? Maana nimeuza pikipiki na hali yangu bado ni ngumu ile ile. Naona kabisa kwamba ni kuna ugumu fulani. Yaani si unajua mtu umekuwa umezoea kushika milioni 5, leo unapata elfu ishirini, 40 hizi.
umezoea kushika kuingiza kushika milioni 5 kwa siku, leo unakuja unapata 10,000. Naona hamna kitu.
Naona hamna kitu. Alafu unavyoona nini zile pesa zinakoenda hata mimi mwenyewe sielewi.
Hata ukiuza.
Hata ukiuza pesa zinakoenda mimi sielewi. Kila siku ukienda kufungasha, leo umeenda kufungasha mzigo wa milioni, kesho unaenda ukienda tena ukirudi kwenda kwenye kufungasha, unafungasha hata 300,000, 500,000. Yaani ngoma ndio inazidi kushuka kiwango. Mwangu weza mimi nikauza pikipiki zote, nikarudi kwenye nyumba. Kuna nyumba niligharamia milioni karibu 30. Niligharamia hiyo nyumba milioni 30. Nikaenda kuiuza milioni 35. Hiyo nyumba ambayo ndio ilikuwepo vizuri, nikauza milioni 35. Umeona? Nikasema hizi hela sasa, hapa sasa hivi si hamna mtu anayenitisha tena. Hoja, yani huwezi amini. Ile pesa sijakaa nayo hata miezi 6 haijaisha.
Milioni 35.
Milioni 35. Yaani hata miezi 6 haijafika mwanangu.
Imekata.
Imekata. Kuna nyumba nyingine ambayo nilijenga watu walikuwa wanapangisha. Kuna mpangaji wangu mmoja naye alikuwa na hela, nikasema hii nyumba mimi nataka niuze. Nikamwambia niuzie mimi. Nikamuuzia hiyo nyumba, ilikuwa tu ya kawaida tu. Nimemuuzia milioni 18. Ile pesa huwezi amini, nayo haijachukua raundi, ikakata.
Isha.
Kasema sasa mimi nimeingia wapi? Nilipoingia mimi ni wapi?
Dude alitoi pesa
Dude alitoi pesa.
na bado anachoma udi zile, lakini wapi?
Udi nachoma lakini wapi? Nikasema hapa kuna jambo hapa. Nimpigie yule mzee. Ila nikitaka kumpigia yule mzee, yani mwili unasita, yani sijui na unaonaje yani.
Kuna muda unawaza afu unapotezea.
Yani afu napotezea yani. Si unajua ile kwa sababu vitega uchumi bado vipo vipo. Naona tu hamna bana, labda ni hali ya biashara tu yenyewe imevurugika hapa. Si unaelewa ile? Kwamba biashara inapandaga na kushuka, yani unaona kama labda tu nani mbona tu vipo tu hivi. Sasa nikasema ngoja isiwe kesi.
Nikauza sasa ile gari, kuna nyumba mbili nikazimalizia, nikaongeza mtaji, duka likawa kubwa mno.
Kwa hiyo umebaki na duka tu.
Duka nilikuwa na maduka manne. Kuna duka la nguo, kuna hizi hardware, afu kuna na nani duka la spare na hili duka la nani hili la duka genge hili la kawaida hili.
Duka kawaida.
Sasa yani kila sehemu nikajaza mzigo kweli yani. Wanaouza ni wadogo zangu. Kule wadogo zangu naambia vipi huko? Naambia huku fresh, lakini tunashangaa hatuelewi. Ningeenda kuangalia mahesabu nini, hata mimi mwenyewe siriziki yani. Nikaona labda hawa wadogo zangu mimi wananifanyaje? Wananiibia. Lakini mtu anakuibia, lakini yeye mwenyewe ukimuona hivi, hata yeye mwenyewe unamuona kabisa huyu mtu anatia huruma, hata yeye mwenyewe hela hana. Unajua mtu unaweza kuona kabisa anakuibia, lakini unamuona kwamba huyu mtu huyu atakuwa ananiibia.
Lakini unaona ana mabadiliko.
Sasa wale wadogo zangu kwanza nao uchungu na zile mali. Afu unaona kabisa huyu mtu hana kabisa, na yani unamuona kabisa huyu pesa hana huyu. Akasema hapa kuna jambo hapa. Nataka kumpigia yule mzee, nasema ngoja kwanza, nisiwe na haraka. Asi maisha tu, nisiwe na haraka. Mimi nikatulia, kasema nitampigia. Huwezi amini, duka la nguo ndo limeanza. Kwa sababu zile nguo nilikuwa natoa mbali, duka la nguo ndo limeanza mwanangu. Nguo zimebaki ngapi?
Sika.
Nguo zimebaki tu ngapi? Haya matishe tunaoona ndo kidogo, yani yalikuwa yamebaki hapo. Yaani zimebaki tu chache tu, ngaona hizi nguo isiwe kesi, mimi siuzi wala nini, ngoja tu nivae mwenyewe.
Yaani kwa kama umevurugwa.
Yani kama nimevurugwa hivi, umeona? Hatujakaa sana. Huku mdogo wangu ananipigia simu. Oya brother, duka la spare huku limeisha bana. Kaambia duka la spare limeisha. Sasa wewe unajua hizo spare gharama kubwa mno. Nitarudishaje? Nimebaki sijui spare ngapi, nikamuita jamangu nikamuuzia bei ya jumla. Kaambia wewe nipe tu bana hizo hela.
Yaani kama umechanganyikiwa.
Kama nimechanganyikiwa yani hivi, yani kama nimechanganyikiwa. Umeona? Sasa nikajiuliza huyu mwanamke unaomuoa ndo mwenye mkosi au nini? Na nikajiuliza sasa huyu mwanamke unaoa labda ndo mwenye mbona mambo hayaendi nini?
Baada ya yeye tu mambo ya
Unaona sasa? Lakini nikasema hapana, huyu hawezi akawa na mkosi. Kwa sababu kwanza hiki kitu hakijui, wala mimi ndo ninayejua, wadogo zangu hawajui, mamangu hajui, mimi ndo ninayejua.
ndio peke yako tena rafiki yako.
Sasa hamna mkosi hapa wala nini. Nikiangalia masharti huku sijakosea. Umeona sasa? Kasema ila haina shida, ngoja tu. Anyway, mara ghafla hardware nayo imeisha. Naona wala pagumu hapo.
Kabaki tu na duka moja.
Huwezi amini, nikabaki tu na duka moja.
Hilo duka genge
Hilo duka genge. Hasa ambalo nimeanza nalo.
ambalo ulianza nalo
Kafika sawa kipindi cha kilimo hiki. Sawa kimefika kile kipindi cha kilimo. Sasa nikauza zile pesa nikaona kwa sababu hizi pesa kwenye nani hazifiki, kwenye mahesabu yangu ninavyotaka hazifiki, kwa hiyo nizipeleke shambani. Nikazipeleka zile pesa shambani. Pap! Mwaka mwanangu ukayumba.
kakosa.
Nikakosa, yani sijapata hata zao moja. Yani pesa nimepeleka shambani, afu hata zao moja sijapata, yani nimetekeleza pesa shambani.
Yaani pesa umeifukia.
Yani nimefukia chini pesa. Umeona bana ndugu yangu. Kakaa chini tena nikasema sasa mimi nifanyeje? Na kule niliambiwa nirudi, sijarudi, na nilikuwa na pesa, lazima taarifa zangu alizipata kwa yule kijana yupo hivi na hivi, sijarudi. Je, itakuwaje? Kajiuliza sasa, maana natakiwa sasa nirudi, maana nimemaliza sasa kila kitu. Kuja kuangalia ni sina hata kitu tena. Watu wote wakashangaa, huyu jamaa vipi?
Umeona ghafla.
Mbona ghafla?
Tajiri tena ya miaka miwili mitatu.
Alafu sasa hivi mtu tena kashuka kiwango. Vipi huyu? Na nilikuwa nawatisha kweli.
Mtaani sasa maneno.
Maneno ya mitaani sasa pale. Mimi mwenyewe hadi kitaani nilikuwa siendi. Nikawa natulia tu, yani hata mtaani yani nilikuwa siendi mwanangu.
Aibu.
Aibu. Nyumba zenyewe nilikuwa na nani na kaza kwangu sasa hivi yani nimepanga. Si unaona mwanangu mtihani huo? Umeona? Kapiga hesabu mimi nirudi kwa huyu mzee. Akasema kurudi ni ngumu. Kwa sababu kipindi kile nina pesa, tunatakiwa ningerudi pale. Sasa hivi sina pesa, naenda kumwambiaje?
Atakuchukuliaje?
Kwa hiyo nitaenda kumwambia kwamba nilipata pesa zikaisha ndio sasa nimekuja tena. Hivi mtu atakuelewa kweli ndugu yangu?
Ndio unamfuata tu wakati wa shida.
Yaani unamfuata tu wakati wa shida tu. Kwa hiyo wakati wa nani wa neema humfuati, unamfuata tu wakati wa shida. Kaona mambo asiwe mengi, mimi sirudi wala nini. Ngoja nipambane mwenyewe na kulima. Nimesota na kulima mimi mwenyewe nakaza tu shambani huko. Bado. Unajua bado ngoma ni ngumu. Yaani bado ngoma ni ngumu ndugu yangu. Yaani ngoma ni ngumu mno.
Kwenye kilimo huko ni kufeli tu. Hamna kitu. Wenzangu nasikia mtu mara kapiga gunia ngapi, mara gunia ngapi, huyu gunia ngapi, lakini mimi hamna kitu.
Tabu juu ya tabu.
Tabu juu ya tabu.
Karudi pale pale.
Nimerudi pale pale. Na nani nimerudi pale kivingine sasa.
Mara mbili yake.
Mara mbili yake.
Maisha magumu na bado una stress.
Maisha Maisha magumu afu bado una stress nini, si unajua tena
Kwa nini umepoteza pesa na ulikuwa na pesa?
Kwa nini? Kasema ila Mungu mkubwa tu, ngoja nipambane. Nikaenda zangu kupambana tu, yani hivyo hivyo shingo upande tu kwamba ngoja nipambane. Sasa yule mwanamke sasa ikafika stage hata yeye mwenyewe anaona kabisa huyu jamaa sasa hivi yani ananichukia sasa. Kumbe yule mwanamke alizoea maisha mazuri. Yani kwamba yule mwanamke alikuwa hanipendi. Kwa hiyo alikuwa anapenda zile nini? Zile pesa zangu. Ikafika stage yule mwanamke ananichukia. Ikawa hivyo na mimi kwa sababu nimevurugwa kichwani sielewi, nikamwambia bana wewe nenda. Kama ni kwenda wewe nenda. Niache hivyo hapa hapa mimi mwenyewe. Mamangu mwenyewe alikuwa ananiuliza, mtoto wangu umefanyaje? Umeingia wapi mwanangu? Kwa nini? Kaambia mama mimi mwenyewe sijui. Ile siri sitaki kumwambia mtu. Kaambia mama mimi mwenyewe sielewi. Umeona bana? Akasema ile siwe kesi. Yule mzee tutaenda kujuana huko. Afe kipa, afe beki. Yule mzee tutaenda kujuana huko huko.
Nitamueleza tu.
Nitamueleza tu. Mimi ngoja niende huko huko.
Urudishe heshima.
Nirudishe heshima mtaani. Umeona bana? Mimi nikaingia pale kwa yule mzee Kwa mara ya pili.
kwa mara ya pili. Safari sasa umeenda peke yako.
Nimeenda peke yangu bila rafiki yangu wala nani.
Na hukumshirikisha.
Sikumshirikisha mtu yoyote yule. Nikaenda mimi mwenyewe pale. Kwenda mzee sijamkuta. Mtihani huo.
Yaani amehama ama
hajahama ila kasafiri. Kaambiwa mzee kasafiri. Kaenda wapi? Kaambiwa oh mzee sijui kaenda Uganda. Maana mzee anatembea. Kaambiwa mzee kaenda Uganda. Piga mahesabu sasa anarudi lini? Nikamwambia hatujui. Akienda huko anaweza kukaa hata miezi 6 au mwaka. Kasema mbona ngoma inakuwa ngumu hii? Mwaka tena? Akasema mtihani utaongezeka tena. Yaani utapanda, yani sijui nitakuwaje sasa. Kafikiria sasa mimi labda mimi nijinyonge labda. Maana naona hii ngoma ni ngumu. Kaambia sawa mimi ngoja nigeuke. Kageuka zangu nyumbani. Kufika ndio hivyo hivyo kwa sababu marafiki zangu wale wengine nao wana maisha mazuri kidogo nini. Akasa mtu mara mtu ananipa shilingi 10,000 bana hivi maana sikuwa naishi nao vizuri. Kwa hiyo nao wananielewa ile. Kwa hiyo sipati tabu sana kama ile ya mwanzo. Maana nao sasa yani wana nini kidogo, wanakaa nafuu kidogo kuliko mimi sasa. Wakasa huyu ananipiga tafu, oya mwanangu oya, shika hiki nenda kale. Kaambia ni mimi sasa hivi nilikuwa na mali zangu afu sasa hivi ni mtu wa kusaidiwa tena.
Ambaye hao walikuwa wapo chini yangu.
Wapo chini yangu. Sasa hivi tena ni watu wa kunisaidia mimi. Akasema ila haina shida, Mungu mkubwa. Labda mimi kuna sehemu nimefeli. Mungu si Asumani. Nikakaa kama miezi 3 hivi. Nikapiga simu kule kwa yule mzee. Akapokea. Nikamwambia mzee uko wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani. Mbona umepotea? Nimekwambia uende afu urudi hujarudi. Kwa nini? Nikamwambia da. Mzee, nilikuwa nimebanwa sana. Kwanza nilikuwa sipo. Maana inabidi sasa pale nimdanganye. Nikamwambia kwanza nilikuwa sipo. Kumbe bana yule jamaa huwezi ukamdanganya. Anaambia anajua kila kitu. Anambia ulikuwa hupo? Anambia mimi nilikuwa sipo mwana. Ulikuwa wapi? Kaambia mimi nilikuwepo huko nani huku nani Kenya huku. Kuna baba mdogo anaumwa, nilikuwepo kule nilikuwa namwangalia mgonjwa. Ila ile ngoma bado ni ngumu. Kaambia hapana. Wewe ulikuwepo nyumbani na ulikuwa umejaza kila idara. Yaani ulikuwa na vitu vya thamani. Mimi nilikuwa ni sinaona huku, wewe unafikiri mimi sioni?
Yaani huwezi kumdanganya.
Yaani huwezi ukamdanganya.
Mzee yuko vizuri.
Mzee yuko vizuri. Kaambia sawa. Sasa tunafanyaje mzee wangu?
Unanisaidiaje?
Unanisaidiaje? Akaniambia kijana, nishakuona wewe una jeuri. Yaani wewe una jeuri. Kwa kukusaidia sasa hivi ni ngumu. Pambana kwanza na jeuri yako. Ipo siku nitakuja kukusaidia, lakini sio sasa hivi wala kesho. Na sijui ni mwaka gani nitakao kuja kusaidia, kwa sababu wewe unadharau. Mwenzako kila baada ya siku ngapi anakuja kuniona? Kila baada ya siku ngapi anakuja kuniona? Wewe ulivyoenda mazima hujarudi. Si dharau hiyo?
Kwa mwanangu na mimi sasa kweli nimefanya dharau. Siwezi kukataa na yeye sasa ndio hivyo. Yule rafiki yangu
Na alikupa nafasi ya muda mrefu, miaka karibuni miwili sijui mitatu,
miaka karibuni miaka sijui 4. Alinipa nafasi miaka 4.
ukatamba miaka hiyo,
Nikatamba miaka hiyo, yani nikamsahau kabisa yule mtu. Hata yule rafiki yangu, yani nikajikuta nimeshamsahau muda.
umelewa na pesa.
Nimelewa na pesa. Umeona bana? Akaniambia wewe nitakuja kukusaidia. Akasema sasa huyu mzee atakuja kunisaidia lini sasa? Kama ndo hivyo. Mwambie atakapo nani? Sawa tu, haina shida. Yeye mwenyewe atakapokuwepo vizuri sawa. Atakuja kunisaidia, maana alinisaidia kweli mwanzo. Kwa atakapo nani kuwa vizuri mwenyewe kwamba hasira zake zimeshuka nini ile, maana Yesu yupo kwenye maono yake anaona. Kwa hasira zake zikishuka haina shida, mimi nitaenda. Mimi sasa nitafanyaje?
Ukawa unaendelea kupambana.
Mimi nikawa naendelea kupambana sasa. Umeona bana? Kwa naendelea zangu kupambana mtaani hivyo hivyo kidogo kidogo, kidogo kidogo hivyo hivyo. Nikaenda kwa yule rafiki yangu na yule jamaa sasa alinielekeza mara ya kwanza. Maana ngoma ni ngumu mzee. Karudi tena pale. Kaambia bana rafiki yangu mimi nimekuja. Kaambia haya. Karibu. Tukakaa. Kaambia vipi? Mbona umeenda yani toka tulivyoenda kwa yule mzee tulivyoachana pale. Wewe yani hujanipigia hata simu, yani ndo mazima. Eh? Umeona sasa? Kaambiaje ndugu yangu wewe? Wewe acha tu. Kaambia kwa nini? Vipi lakini unaendeleaje? Kaambia hali yangu ndo kama hivi unavyoniona. Pesa yani sina tena, yani sio yule Haji tena unayemjua. Sasa hivi ni Haji mwingine. Kaniambia umeingia wapi? Mashati yenyewe mashati madogo. Umefanyaje wewe? Kaambia mimi sielewi ndugu yangu.
Yeye alikupa siri ya mafanikio kwamba yeye kuna masharti alipewa, ama yeye cheo chake kilikuwa kikubwa kuliko wewe
Yeye cheo chake kilikuwa kikubwa kuliko mimi.
na pesa zake zilikuwa juu.
Yeye zilikuwa juu. Maana yeye si alienda karudi. Sasa mimi sijarudi.
Kuna vitu aliongezewa, yaani kile ulichopewa wewe, yeye kile ni kianzio tu, lakini kilikupa jeuri.
Yeye kuna vitu aliongezewa. Kile ni kianzio tu. Kile kianzio ndo kilinipa jeuri.
Je, ungepewa huo mkubwa?
Je, ningepewa Sasa kanambia sasa umefanyaje?
Mm.